Maisha yako yatakuwa bomba zaidi endapo ukizingatia mambo haya saba. Cha kwanza, kumbuka kusali. Jua yote Mungu pekee ndiye anastahili kuabudiwa na kumwomba yeye wakati wowote unapopitia wakati mgumu. Cha pili, pambana. Maisha ni yako, ila nakusihi usikubali kuwa chini. Pambana leo, kesho wakuheshimu. Cha tatu, kula sana yani. Kula vizuri, usijipe mapresha na mastress yasiyokuwa na tija. Mawazo mengi yatakuwa ya nini yote hayo wakati mwili haujengwi na matofali? Kula. Cha nne, hakikisha unaonukia vizuri. Wasituzoee ovyo ovyo, wapigie kama manukato fulani hivi, hata kwa bei nafuu. Maisha yanaenda na mvuto utaongezeka tu, watake wasitake. Cha tano, vaa vizuri, nguo ya bei yako unayohisi hii itakuvutia. Piga pamba kali hivyo, yani maisha yanaenda. Cha sita na cha muhimu, usendekeze mashindano ovyo ovyo. Tukirudi kwenye vitu nilivyovitaja hapo juu kwenye kula, kula chakula cha hela yako inayokuruhusu. Usitake kushindana kula kuzidi kiwango cha mkwanja wako mfukoni. Nukia kwa manukato ya bei yako, usitake kutafuta manukato ya bei kubwa wakati kuna manukato ya bei nafuu yenye kunukia vizuri. Hakikisha pia ushindani na watu wenye uvaaji, itakutesa. Vaa pamba zako unazozikubali za bei yako, wataelewa tu. Cha saba nikifunga ukurasa, mind your own business, yaani fanya mambo yako. Watu hawajui tu siri iliyojificha kwenye hili. Ukiwa unafanya mambo yako, unachana na stori za wengine, awe teshi fresh yani. Watu wengi wanafeli sana, kwani nikiwaambia wakasubscribe channel hii hawaendi. Mnafeli sana. Hebu kimbieni chap mkasubscribe, familia iwe kubwa na madini yakaongezeke, kila dele tuwe tunawatumia. Yes, of course.
Ishi nayo.